Karibu sana mpenzi mtazamaji katika siku hii ya leo tena, ambapo leo tutajadili juu ya umuhimu wa falsafa. Baada ya kuangalia falsafa ni nini, maarifa ni nini, ukweli ni nini, na tunawezaje kupata maarifa pamoja na hekima, basi leo tunakuja katika kuangazia juu ya umuhimu wa falsafa. Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa mjadala wetu wa leo. Karibu. Umuhimu wa kupenda na kujifunza falsafa. Kwanza, falsafa inatusukuma kuwaza kindakindaki zaidi kwa mambo ambayo huwa tunayachukulia ya kawaida kabisa. Kwa mfano, ukweli ni nini? Maisha ni nini? Uhai ni nini? Maji ni nini? Chakula ni nini? Na kwa nini tunakula na kadhalika. Pia falsafa ina faida sana katika taaluma nyingi. Kwa mfano, katika utabibu tunajihoji kwa namna gani tunaweza kutibu ugonjwa fulani, chanzo chake ni nini, unaenezwaje? Katika fizikia tunajihoji mwanga ni nini, mawimbi na fotoni ni nini, sauti ni nini, meli inawezaje kuelea juu ya bahari ile hali sindano inazama, ndege inawezaje kupaa angani? Katika biolojia tunajihoji ni kwa namna gani ubongo hutekeleza majukumu yake, kwa nini tunaweza kuona kitu na kuisikia sauti, tunapataje nguvu baada ya kula chakula, nini hufanyika tulapo chakula. Lakini vile vile katika saikolojia tunajihoji kwa dhana gani uzoefu ni zao la msuguano na mwingiliano wa kibayokemia. Katika sosiolojia tunajihoji vile vile ni vitu gani wafanya watu fulani wawe wafuasi wa watu fulani. Kwa mfano, wafuasi wa Tundu Lissu, wafuasi wa Yesu Kristo, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kadhalika. Falsafa pia hutoa mwelekeo thabiti kwa mambo ya maadili, uadilifu na kadhalika. Falsafa humpa mtu ujuzi na fikra pana ambayo kwayo humfanya mtu huyo kuwa mhudumu mwema na mtetezi wa wanyonge. Mfano, Mwalimu Nyerere, Nelson Mandela, Robert Ngitu na kadhalika. Falsafa hutoa mbinu thabiti katika kufanya tafiti mbalimbali. Falsafa pia huwajenga wachambuzi maridhawa na wenye kujadili mambo kwa weledi na mantiki. Falsafa husaidia katika ujenzi wa jamii iliyo bora kiuchumi. Falsafa pia huandaa viongozi bora katika jamii, viongozi wenye hekima na busara. Falsafa hujenga jamii bora yenye kutambua haki na wajibu wao, na inapobidi kuzidai haki hizo kwa lengo la kutetea uhai wa haki hizo. Falsafa pia huandaa watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri ambao huweza kufumbua mambo makubwa ambayo hubadili kabisa hali mbaya ya jamii, taifa na ulimwengu kwa ujumla. Falsafa ni chemichemi ya maarifa. Maarifa yapatikanayo katika matawi mama ya falsafa ni muhimu sana katika ujenzi wa mtu, familia, jamii, taifa na dunia kwa ujumla. Matawi mama kama vile mantiki, metafizikia, epistemolojia, aksiolojia, ambako tunajadili maadili na ujumi ni vitu gani. Matawi haya yote yanatoa uhuru na haki ya ujenzi wa jamii bora kabisa ya watu hapa ulimwenguni.